Hatutasahau kuzungumza maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayowaambia wazazi wenye binti. Kila mzazi mwenye binti afahamu kwamba ana maelekezo aliyopewa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na mpaka akayaelekeza haya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupatikana katika orodha ya wazazi wenye mabanati ambao wanataka kuviangusha vipimo vya Allah tabaraka wa taala na kusimika vipimo vyao na kusimika mizani zao za kuwapimia vijana wanaokuja majumbani mwao kwa ajili ya kutaka kubisha hodi na kuunga udugu baina yao, kwamba baadhi ya wazazi ambao wana mtazamo duni na uelewa finyu wana mizani zao wanawapimia hao vijana, wanawapima vijana kwa mizani ya shughuli na kazi na ajira na kipato. Kadhalika wanawapima vijana kwenye mizani za makabila, wanawapima vijana kwenye mizani za ukanda na mfano wa masala kama hayo ambayo ni masala duni. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anayeelewa hayo akaja na mizani ya Allah tabaraka wa taala, mizani ya maneno yake subhana aliyesema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu, mtukufu wenu, mzuri wenu zaidi kuliko wengine mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule mchaji zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo vijana wapimwe kwenye mizani hii. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kuambia wazazi wenye binti, akawaambia, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, enyi wazazi, atakapokujieni kijana ambaye mnamridhia khulka yake, mkamridhia na dini yake, kwa maana akakujieni kwa lengo la kuja kubisha hodi makwenu, kutaka kuunga udugu na nyinyi, kwa lengo la kumuoa binti yenu, lakini akawa amepambika kijana huyo na khulka, amepambika kijana huyo na dini, muozesheni. Hiki ndicho kipimo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho tutawapimia vijana wote watakaokuja makwetu, khulka yake na dini yake. Tumeridhika na khulka, tumeridhika na dini, tunamuozesha, hata kama si kabila langu, hata kama hana kipato ambacho nilikuwa nikikitarajia kwamba ambaye atamuoa binti yangu basi awe hivi, lakini ana khulka, ana dini, uwezo wa kumlisha binti yangu kwa taufiki ya Allah, kwa kihaba alichokuwa nacho anacho, basi wewe muozeshe. Huyu ndiye aliyeridhiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akakemea akasema, illa taf'aluhu, msipolifanya hilo la kumwozesha kijana kwa kuridhika na khulka yake na dini, mkatazama mengine, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, itapatikana fitna, mtihani, majanga, mabalaa katika ardhi hii na ufisadi uliokuwa mkubwa. Ufisadi utakupata wewe mzazi, utaupata ufisadi huo familia, bal kadhalika wewe utakuwa ni sababu ya kudhurika baadhi ya Waislamu au Waislamu wenzako kwa sababu ya machumo ya mikono yako. Wazazi leo hii baadhi yao vipimo vyao wanapima mali, wanapima mali, afanya kazi wapi, wanapima mali, ana magari, anamiliki usafiri, atamweka kwenye nyumba ya kupanga mtoto wangu, au ana nyumba na nyumba yake iko wapi? Mfano wa masala kama hayo ambayo hakuyataja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.